Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Hali gani na kusalimia mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, naomba tuendelee kujifunza pamoja. Na leo hii tutajifunza faida za vazi la kanga moko katika kudumisha ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika kuifanya ndoa iwe imara, niliwahi kuzungumzia mavazi sahihi ya mke kumvalia mmewe wakiwa chumbani. Sio unavaavaa tu madela na nguo zile ambazo hazina hadhi kwa mwanaume. Lakini pia nikasema kwamba kama kwenye nyumba mnaishi wawili tu, sioni shida ya mke kuvaa unavyotaka wewe. Pia nikasema kuwa hakuna kitu kibaya kama mke wa mtu kuvaa nguo zisizo za heshima kwenye nyumba ya kupanga kiasi cha kuwatega wapangaji wa kiume. Nilisema hayo baada ya kubaini kuwa wapo wanawake ambao wameolewa lakini hawaoni hatari kuvaa kimitego bila kujali kuwa kufanya hivyo ni kuiweka rehani ndoa. Kuna hili vazi la kanga moja ambalo baadhi ya wanawake wamekuwa wakipenda kulivaa hasa maeneo ya mjini, bila kujali ni mchana au usiku, kwenye nyumba ya kupanga au binafsi. Hapa ndipo penye shida, na leo nimeona nilizungumzie ili wale wenye tabia hiyo waache mara moja kama wanazitaka ndoa zao. Faida ya vazi la kanga moko katika kudumisha ndoa. Niseme tu kwamba ukiwa na mmeo chumbani, wala sioni tatizo kumvalia kanga moja. Wakubwa wanajua faida ya vazi hili katika kuidumisha ndoa. Pia ikiwa mnaishi peke yenu, sio hatari hata kidogo kuvaa kanga moja ukazurura nayo sebreni, jikoni na sehemu nyingine za nyumba yenu. Nasema hivyo kwa sababu kuvaa minguo kibao mbele ya mme naweza kusema ni ushamba, labda tu kama kuna baridi sana, unaumwa au hauko vizuri na mwenza wako. Kinyume chake unaweza kuvaa vazi hilo na ikawa ni chachu ya mambo yetu yale ya wakubwa. Shida inakuja pale utakapovaa vazi hilo kisha kutoka na kwenda bafuni kuoga. Mbaya zaidi, uwe umejaliwa umbile tata, kisha kwenye nyumba unayoishi kuna wanaume kibao. Unadhani katika mazingira hayo ndoa yako itakuwa salama kweli? Unadhani wapangaji wenzako watakuheshimu? Sidhani kama itakuwa hivyo. Kwa kuvaa kanga moja, ni wazi utapata usumbufu mkubwa kutoka kwa wanaume wa kware, na wengi watakuona unatangaza biashara na wengine watabakia kukuita yale majina mabaya kama malaya na mengineyo. Mmeo naye hawezi kufurahia hilo, labda awe ni miongoni mwa wale malimbukeni. Unachotakiwa kujua ni kwamba kuvaa kanga moja hasa kwa mke wa mtu na kukatiza mbele za wanaume bila aibu ni kujichoresha. Utadharaulika na hata mmeo hawezi kupata heshima inayostahili, kwani ataonekana kaoa mke mcharuko. Labda niseme tu kwamba unatakiwa kuwa makini sana na mavazi yako. Tambua uvaaji ukiwa na mmeo tu chumbani, uvaeje ukitoka kwenye geti la nyumba yenu, na uvaeje ukiwa ndani ya nyumba huku ukiwa na familia. Wapo wanaokosea. Unakuta mke wa mtu ana watoto tena wakubwa tu, lakini akiwa ndani kwake anaona sawa kuvaa kanga moja na akawa anazunguka huku na kule. Hii siyo sawa. Ni kweli wanao hawawezi kukutamani, lakini unawafundisha nini kwa kuvaa hivyo? Naomba nihitimishe kwa kusema kwamba unapoingia kwenye ndoa unatakiwa kujitofautisha kabisa na wale ambao wako single. Kanga moja ni vazi la kumvalia mmeo, tena hasa chumbani. Usijidhalilishe kuvaa nguo ambayo itakufanya utafsirike tofauti, udhalaulike na kuonekana unatangaza biashara wakati una mme. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, leo tumejifunza somo hili na mimi litakuwa limekukaa vizuri, faida ya vazi la kanga moko katika kudumisha ndoa. Endelea kulike, kushare na kusubscribe channel yako pendwa Mwendokasi TV. Mambo yote mazuri yanapatikana katika channel hii.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.